Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Zaka, niaminini na mimi. Mimi naondoka naenda Itua kuandaa saiti, lakini nitarudi tena niwachukue, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Na mimi naitwa Boniface Hamisi.
Mm.
Nipo hapa mjini Mbeya.
Ndio.
Hapa nipo Ilomba, kata ya Ilomba mjini Mbeya.
Ndio. Mm. Mm.
Na namshukuru Mungu kwa kile ambacho alikiweka ndani yangu.
Ndio.
Kwa sababu tulianza kwa njia hiyo ya kwa sehemu tunafikisha ujumbe kwa watu, lakini vile vile tunawafurahisha watu, mtu anafurahi, lakini kuna message pia tunaituma kwa njia hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni neema tu ya Mungu, siwezi tukasema sijui ni ufahamu wetu, ni Mungu ambaye ametuwezesha kufanya hivyo.
Okay. Na kuna kile kikundi ambacho uko nacho, wale ni mafundi wenzio au mnatumia tu njia hiyo?
Naam.
Asili yako pia ni fundi?
Naam, mimi ni fundi.
Mm.
Kazi yangu ni fundi, hata wale ambao ninakuwa nao nao ni mafundi ambao ninashinda nao.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wakati mwingine tukipata nafasi huwa tunatumia namna hiyo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunafurahisha watu, ila ukiangalia klipu zangu kuna nyingine tunafundisha jamii, pia tunawafundisha na watu habari za Mungu, kumjua Mungu pia.
Mm. Mm. Mm.
Kama kuna ile moja Zaka ananiambia, anasema fundi mkuu mawe yameisha, limebaki jiwe moja.
Mm.
Kwa hiyo nikawa namuelekeza kwamba fundi mkuu ni mmoja tu, ni Mungu wa mbinguni.
Mm.
Yeye ndo aliyefanya vitu vyote ndani ya siku 6, akapumzika ndani ya siku ya 7. Kwa hiyo pale ni ujumbe kwamba mtu afahamu kumbe wa kumtegemea ni Mungu, sio mwanadamu.
Ndiyo. Mm.
Aelekeze lengo lake na nia yake kumtumainia tu Mungu.
Mm.
Kwa hiyo tulipita kwa namna hiyo, ndio maana imetolea mifano kwamba injinia alikuwa ni Mungu, kwa sababu safina ya Nuhu vipimo vyote alikuwa amevitoa yeye.
Mm.
Vile vile hata jengo lile la Suleiman maelekezo yalitoka kwake yeye mwenyewe Mungu.
Mm.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye haelewi anaweza kaenda kufuatilia maandiko akakuta ni ukweli kwamba kumbe Mungu ndiye aliyetoa vipimo vya Nuhu kutengeneza ile safina na pia hata Suleiman na mambo mengine mengi.
Mm. Okay, na inakuchukua muda gani kutengeneza? Ni kwamba mnakuwa mmetengeneza skripti au yanatoka tu maneno? Kwa sababu naona mnakuwa na mpangilio mzuri sana hadi watu wako mnavyojibizana.
Tuseme ni talanta tu ambayo Mungu ameiweka. Sisi hatunaga uandishi kwamba tukakaa tukaandika, hapana.
Mm. Mm. Ndio.
Ni kitu ambacho kipo tu ndani, yani tunaweza tukapanga tu kwa muda mfupi, ngoja tufanye hivi na tukafanya.
Mm.
Kwa mfano clip yangu ile, kuna clip yangu ile inayosema naenda Itua kuandaa site, kama umeiona hiyo.
Hiyo ndio ili trend sana.
Ya pale. Ile pale nilisema tu hebu nichukue hii, akaanza kunirekodi.
Mm.
Alafu Zaka pale alipoingizia kwamba wakitudhulumu, aliingizia tu, wala sikumwambia bwana hapo utazungumza hivi.
Mm. Ndio.
Yeye mwenyewe tu akaingizia pale. Basi
Pia unaimba kwaya?
mimi ni mwalimu
Mwalimu wa kwaya?
wa kwaya, vile vile mimi ni mwimbaji binafsi, kama mimi nina nyimbo zangu.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Zaka, niaminini na mimi. Mimi naondoka naenda Itua kuandaa saiti, lakini nitarudi tena niwachukue, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Lamani na waachieni, enendeni ulimwenguni kote mkajenge, atakayewaamini mkamjengee, lakini asiyewaamini msisubutu hata kumjengea, maana baadaye mtaingia majaribuni. Lakini msiondoke mahali mlipo mpaka itimie ile ahadi ambayo niliwaambia, yupo atakayekuja nyuma yangu, yeye ndiye atakayewalipeni ninyi mishahara yenu. Akitudhulumu, akiwadhulumu msiende mahali popote wala kumshtaki, maana ninyi mmeokoka na ni watakatifu wa Mungu. Lakini muwe na umoja na upendo, mkashikamane. Fundi wa kujenga na fundi wa kuchomelea, fundi wa kupiga bati na kufanya skimming, wote washikamane kwa umoja. Yaani fundi wa kuchomelea amuone aliyejenga nyumba ni bora kuliko yeye, hata aliyepiga bati amuone aliyejenga ni bora, hata yule aliyeskimu aone ni bora yule aliyepiga plasta. Nendeni mkafanye hivyo, mtakuwa na mafanikio maishani mwenu.